Kazi ya media ni kazi ambayo naipenda sana. Naipenda sana. Sijui kwa nini naipenda sana, lakini naipenda sana. Lakini nakutana na ugumu sana kutokana na jamii ambayo inanizunguka. Yaani sijui kwamba nakosea wapi. Sijui kwamba nakosea wapi. Jamii ambayo inanizunguka inanipa wakati mgumu sana. Wakati mwingine, wakati fulani unaweza kupata habari ambayo unahisi kwamba bana, hii hapa kwanza moja ni trending news ambayo tena ndio watu wanapenda kusikia, lakini ukawa na idea labda ipo, labda habari hiyo kidogo unaona kwamba mwelekeo wake sio mzuri, unataka kuiweka ikuwe kwenye mwelekeo mzuri hivi kwamba watu wajifunze kutokana na tukio hilo, lakini vile vile ni katika hali ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na jamii nzuri. Lakini utakuta kwamba unafanya kila uliwezalo kwamba ukutane na wale watu, uwasiliane na wale watu ambao labda ni wenye tukio kwa ajili ya kupenda kupata kitu ambacho kinaeleweka, lakini ukakutana tu na ugumu tu, tena ugumu mkubwa sana. Unajua hizi kazi kwenye media tunapendaga kwamba unatakiwa uongee habari ambayo una uhakika nayo. Unaona? Unapokuwa unaongea na habari ambayo una uhakika nayo inakuwa inasaidia japo hata kwamba kuonekana kwamba tunaongea vitu vya kweli. That's all. Sio kusema eti bana, oh sijui ni kwa sababu unaweza ukapelekwa kwenye koti sijui nini. Media zinadanganya, zipo zinazodanganya kila siku, lakini bado wanaendelea kuishi. Lakini ukiamua tu kusema kwamba no, mimi nataka nisimamie kwenye ukweli, basi tunapendaga kwamba bana tunafanya kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Na wakati mwingine inabidi kwamba labda kuwasiliana na wale watu kabisa, aidha kwa njia moja kwa moja, kwa kwenda kukutana nao face to face, au labda hata kwenye njia ya simu. Najua mpaka hapo hamjanielewa, lakini ndio maana nimeanza kwa utangulizi kama huo. Kama kawaida napendaga kunywa maji, inanisaidiaga sauti yangu ikuwe vizuri. Kuna habari ambayo ilitufikia mezani kuhusiana na wamama wawili ambao wanaishi hapa Boise. Mmoja anafanya kazi ya duka. Mwingine ni mtu wa maombi, ni mama wa maombi ambaye anaombea watu. Lakini mwingine pia ni mtu wa dukani ambaye anasaidia jamii. Yaani huyu anasaidia jamii katika swala la maombi, na huyu pia anasaidia jamii katika swala la kuhakikisha kwamba unaweza ukaenda kwenye duka yake ukanunua mavazi, ukanunua chakula, ukanunua na kadha wa kadha. Unaona? Vitu vipodozi vya wanawake kusukwa nini, vyote vipo pale. Kwa hiyo unajikuta kwamba hawa watu wawili ni muhimu katika jamii. Lakini kukatokea kama vile kuna mtafaruku au labda kutokuelewana katika maneno. Na kutokuelewana katika maneno kukapelekea kwamba vitu vikakuwa labda vina uzito ndani yake. Basi sisi tunapopata hiyo habari tunakuwa bado hatujakuwa na uhakika nayo. Uhakika ni kwamba tunatakiwa tuwasogelee wale watu. Kwa ajili nini? Watusaidie. Kwa nini tulipenda kuwasogelea wale watu? Kwa sababu habari ambazo zimesikika ambazo hatuna nazo uhakika ni kwamba huyu mmoja analalamika kwamba watu, na anataja na kabila fulani, kwamba wanawake wa kabila hili wako wanakuja dukani kwangu kwa ajili ya kunikopa vitu halafu wasilipe, aidha na wananiiba pia na vitu juu. Oh, wanakuiba na vitu halafu wako wanakuja dukani kwa ajili ya kukukopa vitu. Well, sio jambo zuri kwa sababu itakurudisha nyuma kimaendeleo. Right? Lakini then unaposikia kwamba mama wa maombi naye pia amesimama kwa kuambia wale wanawake wa ile kabila kwamba msiende tena kwenye duka ya ule mwanamke kwa ajili ya kwenda kununua chochote kile. Oh, mama wa maombi, unawezaje kuwa na ujasiri wa kuambia wanawake wenzio kwamba wasiende tena kwenye duka ya ule mwanamke? Kwa unajikuta hizi habari ni kama vile hazieleweki. Sasa sisi kama sisi tunataka tupate uhakika kutoka kwenu. Madhara yake ni nini? Hawa watu wote wawili wanafanya kazi katika jamii. Unapokuwa unafanya kazi katika jamii, unakuwa unasaidia jamii. Kama vile jinsi nilivyosema, huyu mmoja anafanya kazi ya duka, huyu mwingine pia anafanya kazi ya kuombea watu kwenye maombi. Tunajua umuhimu wa kuwafanya watu kwamba wako karibu na Mungu, kwa sababu wanakuwa wanajikuta kwamba wanaepuka vitu vingi vingi ambavyo vinaweza vikawatokea.
Lakini pia tunajua umuhimu wa mtu kufungua duka, kukuwa na duka kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa sababu unajikuta kwamba unaweza ukanunua vitu kwa kiurahisi, eh? Kuna unajua ama kwa mfano hapa Marekani maduka zao ambazo ndio hivyo ni kubwa zaidi, mara nyingi tunajikutaka tunakosaga chakula cha Kiafrican, eh? Tunakosa vitu vya Kiafrika, mavazi uwezo ukakute, chakula. Kwa hiyo unapojikuta kuna duka moja pale ambayo ipo ambayo ina provide hivyo vitu, unaona kwamba wow, this is a good opportunity, kwa sababu itanipelekea kwamba bana niweze kupata hivi vitu ambavyo ninavihitaji. Then unaposikia kitu kama hiki unaona kwamba no, hii hapa inaturudisha nyuma, inaweka suto, inachafua. Huyu mama wa maombi anachafuliwa, kwamba yeye ndio anahimiza wanawake kwamba waende wasikuwa wanaenda kwenye duka ya mwanamke mwenzao kwa ajili ya kwamba labda kwa ajili ya kununua vitu pale, kwa sababu tunaponunua vitu tunaendeleza duka, inaendelea kuwa kubwa. Eh? Anachafuliwa huyu mama huyu kwamba amesema vile. Lakini pia ukirudia upande mwingine ni kwamba anachafuliwa pia na huyu mama. Eh? Kwamba kwa nini duka yake ife? Tumekuwa tukiangalia jinsi gani kwamba tunaweza tukajikomboa katika umaskini. Sisi taifa ambalo ndio hivyo ni wageni hapa. Njia pekee ya kujikomboa katika umaskini ni kusapotiana. Tunasapotiana maendeleo, huyu anakuja na hili tunamsapoti, huyu anakuja na hili tunamsapoti. Lakini tunapokuwa tunarudishana nyuma kwa kujikuta kwamba eti bana tusiende, eh? Na huyu naye pia anazungumza kwamba eti bana watu wanawake kwa wanakuja wananiiba na hawatalipa. Unaona kwamba bana kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na ili kuwa sawa ni kuwaweka watu wote chini. Labda kuna mtu atasema basi sasa wewe basi sasa ndio kazi ya media inakuhusu. Kipi ambacho hakinihusu hapo? Mfano ndugu yangu, wewe unanisikiliza. Tunafanya kazi ya media, hatuzungumzii kuku, hatuzungumzii panya hapa, tunazungumzia watu. Kwa maana mimi na imani kwamba hata wewe unaniangalia pale ni mtu. Eh? Tulipofungua media tuliangalia, tulisema kwamba tutakuwa tunagusia habari za Boise na habari ambazo sio za Boise. Kwa mfano tunagusia pia habari za Congo. Ndio maana pia hapa masiku zilizopita mmeniona nikiwa natangaza, tunatangaza kwamba tunataka kuja na habari ambazo zitakuwa zinawagusa sana siasa ya Congo, kwa maana inaendelea kutuumiza sana siasa ya Congo. Lakini in the meantime bado habari za hapa Boise zinatuhusu sana na tunazihitaji kwa sababu zitusaidie. Turekebishane sisi kwa sisi kama vile jamii. Turekebishane hivi kwamba tuwe taifa nzuri. Sasa hii taifa nzuri hautaipata kwa kusema kwamba bana ushindwe kuwa unazungumzia vitu ambavyo vina happen nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu mimi, ndo nyumbani kwetu for now. Boise, Idaho ni nyumbani. Halafu si kwamba hizi habari ni habari ambazo labda ni za familia, tuna familia. No, ni habari ambazo tayari zimeshagusa jamii. Na kama media ipo kwa ajili ya jamii, hatupendi kwamba bana hawa watu wawili waharibikiwe. Kila mtu ana umuhimu katika jamii. Huyu mmoja anafanya kazi ya maombi, huyu mwingine pia anafanya kazi ya duka. Wote ni muhimu katika jamii yetu. Na sisi kama vile media ni kuhakikisha kwamba tunasapotiana, tunasapoti jamii yetu iendelee kuwa na vitu vizuri zaidi, kwa sababu tuepukane na swala la umaskini. Lakini inapotokea binadamu mmoja ananiambia bwana achana na hizi habari, hizi habari hazikuhusu, ndio pale naumia. Naumia. Na sikutani na ugumu only kwa watu ambao labda hawahusiki kwenye mada. Mara nyingi nakuwa nakutana na ugumu hata kwa wale wale ambao ni wahusika. Chukulia mfano, niliwasiliana na mmoja katikati yao, sitamtaja nani, lakini kati ya wale wale wanawake wawili niliwasiliana na mmoja, nikamwambia lengo langu ni nini, kwamba tunataka tumrekodi kupitia njia ya simu, hatupatie ufafanuzi wa kile ambacho kinaendelea. Alikataa. Na mwanzo kidogo alikuwa anataka kuonyesha kwamba anaweza kuwa tayari kukutana na yule mtu kwenye media hivi kwamba waongee, lakini baadaye tena akakataa. Okay. Tunaenda kwa mtu wa pili naye pia vile vile. Oh, tunaenda kwa mtu wa pili hakukataa, lakini simu yake hakupokea kabisa. Tumepiga, tunapiga, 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 hakupokea. Na mimi na imani kwamba namba yetu anayo, lakini hakupokea. Kwa hiyo labda anajua huyu mtu ananipigia, itakuwa tu ananipigia kwa sababu ya maybe, unajua kuna wakati mwingine pia unaweza kufikiria mwenyewe tu kwamba huyu atakuwa amenipigia simu si kwa ajili ya, atakuwa amenipigia simu kwa ajili tu ya tukio fulani. Unaona jinsi gani kwamba tunakuwa tunarudishana nyuma. Mwisho siku hata na media nayo pia inakuwa haiendelei. Kwa sababu kila tunapotaka kugusia vitu vya nyumbani, basi vinatukujaga vinaanza sasa kutugeukia sisi na kuonekana kwamba bana sisi ndio tulitaka tena kuweka moto. Na labda lengo letu ilikuwa ni kwamba no, ni kutaka kumaliza hiyo moto iliyopo hivi kwamba vitu viwe sawa. Unaona? Kwa mfano tu hapa saizi ningeanza, kwa sababu kulingana na taarifa unaweza ukasikia tu ukasema ile swala lipo sawa. Kwa kama lipo sawa, ngoja mimi nitetee jamii yangu, kwa sababu bado hao watu wote ni muhimu. Duka ya huyu mama nataka iendelee, maombi ya huyu mama nataka pia yaendelee. Kwa hiyo inapokuwa kwamba bwana watu wanasemana semana, huyu anamsema hivi mwenzie, huyu anamsema hivi mwenzie, haisaidii. Na ndio inarudisha kwenye pointi yangu pia. Unajua nimekuwa nikipitia vikwazo vingi kwenye swala la media mpaka najiuliza hivi nifanye nini? Lakini kuna wakati tu mwingine unajikuta kwamba ni roho tu ngumu ambayo inakwambia no, endelea kupambana. Na labda tu unajikuta kwamba kwa sababu sote tunamtegemea Mungu, unapoona bado Mungu anakufungulia mlango wa mafanikio, kwamba bado unapumua, unaishi na una uwezo bado wa kupata njia nyingine kwa kulipa bills, unasema labda Mungu anaona kwamba bana sijakuwa na kosa. Sijakuwa na kosa, kwa hiyo as long as ananipatia ya maisha na baraka, ngoja niendelee kuikaa kwenye njia nzuri. Chukulia mfano, kuna kesi ambazo zilikuwa zinatokea hapa Boise, Idaho, za watu kufungwa magerezani kwa kesi ya kunywa pombe na vile vile pia kwa kesi za maubakaji na kadhalika. Hii ilikuwa imeshaanza kutuumiza sana sisi jamii ya Waafrika ambao tumetoka jamii, tuseme jamii ya Waafrika. Ninaposema sana vile, naomba mnielewe, ni sisi waongea Kiswahili au ongea lugha hizi za Congo, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania. Zilikuwa zinatuasiri sana hizi kesi kwa sababu tulijikuta watoto wetu wanatupwa sana gerezani. Lakini aidha ilikuwa ni kutokana na mafundisho, yani watu kujiadapt kwenye akili yao kwamba ni nini ambacho kipo katika hii nchi na jinsi gani wanavyoweza kujiepusha na hayo mambo yote. Kwa sisi kama vile watu wa media tulianza kupaza sauti zetu. Na mara nyingi unajikuta kwamba unazungumza kitu ambacho unaona kimesha kuwa public. Public katika namna gani? Ma TV zingine zimeshazungumza. Zimeshazungumza. Oh, okay, zimeshazungumza then. Okay. Ma TV labda kubwa kubwa namaanisha labda Boise Radio, Boise TV ishazungumza. Okay. Kama imeshazungumza, ngoja na mimi pia nizungumze hili swala kwa sababu tuna uhuru wa kuzungumza katika hii nchi. Basi unadaka mada, lakini lengo lako labda ni kutaka kusaidia jamii yako kwamba bana jamani tujiendeshe katika njia kama hii. Si kwamba mtu unapofanya hizi kazi za media maana yake ndio wewe ndio umekuwa mkamilifu. No, sote sio wakamilifu, tuna mapungufu ndio. Lakini hata unaponiona kwamba nafanya kosa, then unapenda unitumie kwamba ndio hivyo kwamba bana tumunyamazishe huyo mtu, tumfinye kila kitu. Unakuwa hausaidii kitu zaidi ya kwamba unaendelea kubomoa na kufanya ndio mwisho wa siku tunaendelea kurudia nyuma. Nusu kuuana tu ndio ilikuwa inabakia kwamba bana okay, mtasikia kesho Elvis amekufa. Kwa sababu unajikuta hadi binadamu mwenzio kwa sababu tu umezungumza kitu kama hicho ambacho kipo tayari public. Tofauti na media, nimekuwa nikifanya kazi za kushika mavideo ya ma wedding na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi kazi hiyo nilikuwa naifanya si kwa kusema kwamba ndio inanifanya niishi. Sijui unanielewa? Si kwamba ndio ilinifanya bana hii kazi ndio inanifanya niishi. Kwanza niliipenda ndio, lakini nilipoanza kuifanya nikakutana na ugumu uliomo ndani yake. Ugumu gani uliomo ndani yake? Malipo. Malipo ni ya chini mno. Mtu anaweza kulipa 1000 au 700, 800, 500, 300, 200. Kuna wengine kabisa hata wasikulipe, wanakuomba kwamba bwana tufanyie kwa bure. Hatuna pesa. Lakini hao watu wa namna hiyo, hao wote design hawa, utajikuta kwamba walipata pesa ya kukodisha ukumbi. Kwa mfano kama ni wedding, alipata pesa ya kukodisha ukumbi ambayo labda ni 2500 kupandisha. Alipata pesa ya kununua mavazi ya bibi harusi, bwana harusi, alipata pesa ya kununulia wachezaji, alipata pesa ya kuandaa chakula na kadhalika. Ukijikuta budget nzima anakwambia amefanya budget ya 15,000, 20,000 na kadhalika kwa ajili tu ya sherehe ambayo watu watafika pale, ambayo ni ya masaa 4 5. Lakini huyu mtu alikosa pesa ya kumlipa cameraman, au amepata pesa ya kumlipa cameraman lakini pia ni pesa ndogo. Labda amekulipa 500, amekulipa 1000, amekulipa 1500, ikipanda sana 1800 na niko gombana gombana sana. Lakini wewe mwenyewe hivyo hivyo kwa kusema kwamba eti uende umfanyie kitu ambacho anakipenda, kwa sababu pia atakupatia na macondition. Nataka tungae, nataka tuwe safi, nataka iwe wedding ambayo ni kali mno. Unaposikia wedding ambayo ni kali mno, moja kwa moja wewe kama vile cameraman inakubidi kwamba uende utafute kamera nzuri, kamera nzuri tu, ukijikuta bei yake ni 5,000 kupandisha. Utahitaji kamera 2 au 3, 4, 5. Yaani kwa kifupi, unapoenda pale unakuwa umeenda na kitu kama cha 15,000 kupandisha, vitu ambavyo unaenda navyo. Labda mmoja akasema kwamba sasa unavirudisha kwa sababu ni kazi ambayo unafanyia huyu wedding leo, unamfanyia mtu mwingine kesho, kesho kutwa ni vile. Sasa ugumu wake uliopo ni nini? Video hizo utakuja nazo kulingana tu na maisha na jinsi gani inavyokuwa ngumu. Ni nadra sana kujikuta kwamba eti bana wiki moja utakuwa umemaliza. Inachukua hata wiki 2 au wiki 3 na hata mwezi kusema tu ukamilishe hiyo kazi. Na kama unashindwa kuamini, uliza hata historia ya mavitu vingine ambavyo mnaonaga. Uko na wauliza, unaweza kujikuta video wimbo, Video wimbo wa dakika 3, lakini ukasikia kwamba bana iliwachukua kwanza hata mwezi mzima kushoot hiyo video, na kamera na editor ilimchukua pia hata kitu cha mwezi mwingine kuhakikisha kwamba anaweka vitu vyote kuwa sawa. Then kwa mfano mimi ushanichukua wiki zangu 2, umeshazichukua pap. Wiki 2 zile zimeshaondoka kwa ajili ya 1000 au 1500 au 700, na ikaa chini kwa ajili ya kutengeneza vitu vyako, na bado unaniwekea na kelele juu. Nikisema tu niachane na hiyo kazi niende kufanya kazi nyingine, kwa wiki moja naweza nikapata 2500. Na kama uamini, nenda tu moja kwa moja saizi kwenye Facebook ya Brother Kasomo. Anaposti kwamba ukidrive truck for a week, only a week, unaweza kupata 2500 kupandisha. Oh, kishasikia hivyo basi mimi ni kudrive, kazi kudrive tu. Mbona mimi napendaga kudrive? I can drive. Yes, I can drive. Nipate hizo pesa 2500 kupandisha. Na ndo for a week. Lakini then kazi yako wewe umeshanichukua wiki 2 kwenye dola 700 au ngapi, na bado unaniwekea vikwazo juu. Then najikaza natoa video. Wewe unachukulia kwamba jamaa amefanya kwa sababu nimemlipa. Na wakati mimi ndani ya moyo wangu naona kwamba nilifanya kwa sababu ya kukusaidia. Then anatokea binadamu mmoja eti kwa sababu tu kwenye media ulizungumza kitu fulani ambacho hakiendani na masikio yake, akili yake, kutokana na jinsi hatutaki maendeleo, basi anazungumzia, anapeleka taarifa kwenye jamii kwamba kuanzia leo na kuendelea asitokeage tena mtu ambaye akikuwa na pari atamchukua Elvis kwa ajili ya kufanya kazi ya kumshikia video. Mimi narudia nyuma nasema wow. Inauma si kusema kwamba nimekosa hiyo kazi. Inauma kujikuta kwamba wow, after all ndo malipo ninayopata hii ya kusema bana tusaidiane jamii. Ndio na moyo unaikaa kimya. Na sijawahi hata kusema kwamba eti bana ninune, ndio eti bana nianze kusema bana nije kwako kwamba nijishushe bana nipatie kazi. Kwanza tofauti na vile ni kwamba wanaokujaga na wapatiaga bei kubwa mno. Kwa sababu watu pia wamekuwa wakiuliza kwamba bana kwa nini wewe ushikaki tena mavideo, au kwa nini bana wewe haufocus kama sijui wengine. Baada ya ule usumbufu wote na kuona kwamba bana kuna njia zingine za mtu kupata mafanikio, kwa sababu sote tunatafuta pesa. Ukija na kuambia bana naomba unilipe 3000, naomba unilipe 2500, itakuchanganya tu kwa sababu unasema okay, ngoja niende kwa wengine. Na hata wale wengine mnawapataga unajikuta ni kwa sababu labda bado hajatambua ukweli uliopo kwenye hizi kazi. Unaona? So tukiishi kwenye style kama hizi ndio maana tunajikuta tuko tunaendelea kurudishana nyuma tu. Kurudishana nyuma. Unaweza kufanya vitu kwa kufikiri kwamba labda ni support, lakini watu wanaendelea kuwa na kuzungumzia vibaya tu. Kwa hiyo jamani, mimi ndio maana nimekuja na point ya kuwaombeni kwamba Tushikamane. Tunaona ndugu zetu wengine wakina Nigeria wenane wanaendelea kufanya vitu vikubwa sana katika jamii, katika ulimwengu saizi. Wao ni wasanii wao wako juu kwenye connection. Ukienda tu bana kwenye yani sehemu ambako Nigeria yupo ni maendeleo mazuri tu. Sisi hatupendi kuhimiza watoto wetu kwenda shule. Hatuna ule muda wa kuhimiza watoto wetu waende shule. Tuna muda wa kuhimiza watoto wetu waoane na kuolewa. Kwa sababu akimaliza high school inabidi atafutiwe mwanaume. The only way ni kwa sababu anajua bana akitafutiwa mwanaume, sijui, lakini ndio inaonekana kwamba akishaolewa kuna 15,000 ya dala ambayo itakuja pale kama mahari au mahali kama posa ambayo itakuja, ambayo ataiweka ndani ya mfuko wake na msaidia. Lakini unajikuta kwamba unampeleka huyo mtoto katika ndoa huku hukumuandalia mazingira ambayo itamsaidia. Hizi kazi za mikiki mikiki hizi, kuna muda unajikutaga nguvu zinatuisha. Lakini kazi ambayo inatumia akili unaweza kujikuta hata unaifanya pasina hata kuwa na nguvu, inaendelea ili mradi tu akili yako ipo sawa. Nina mifano marafiki zangu wengi ambao wameenda, wachache sio wengi. Nina mifano marafiki zangu wachache ambao wameenda shuleni na matokeo ni mazuri sana. Wanafanya kazi ambazo unasema wow, wewe si mkimbizi kweli eh. Wewe si mkongomani eh. Wewe si ndugu yangu kabisa eh. Da, unafanya kazi kwenye pointi hiyo. Mpaka unasema wow, kumbe kweli na work. Lakini watu wengine watakuwa pale kwa ajili ya kuambia bana, no. Masomo ni nini? Masomo hakuna kitu. Wewe fanya kazi zako tu. As long unapata kazi ambayo inakuingizia pesa, uko na guarantee kwamba hiyo kazi kweli itakusaidia miaka nenda miaka rudi. Matokeo yake unajikuta kila siku watu mko unabadilisha makazi. Hapa leo, kesho kuto pale, kesho kuto pale. Lakini ukifanya kazi ambayo umeisomea, wanakuchukuliaga na heshima na thamani. Basi hatuna ule muda. Lakini ukiangalia mataifa mengine, wa Nigeria nilikuwa nazungumzia, wanaenda shuleni wale. Wanaenda shuleni na mwisho siku ndio wanapata connection, kwa sababu wanakuwa wanafunguliwa akili. Sisi tupo hapa tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Elvis yuko anaongea kwenye kamera, yuko anaongea, hebu zima, tafuta vitu vingine. Na hili swala si tu kwa watu ambao labda si wa karibu yangu, na kwa watu wa karibu yangu kabisa, unajikuta hawapo razi, hawapo tayari kwa ajili ya kusupport at all. Well, maybe ni ile kauli kwamba eti bana nabii atambuliki kwao, lakini mwisho siku unasema nabii atambuliki kwao, si mnitambue. Hata Yesu alimtambua, hata kama walikuwa wanasema, hata kama hawakumtambua kivile 100%, lakini at least walimtambua. Yeah, walimtambua, yes, walimtambua. Jamani, kazi ya media naipenda na naifanya kwa ajili ya nina ndoto kwamba itasaidia jamii yetu, nchi yetu. Uff. Kongo. Kongo inazorota. Iko yaani ukiingia Kongo ni kama vile unaingia matope tu, matope pia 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 pia. Ndio Kongo hiyo. Watu walilalamika, oh, kabila kabila, Mnyarwanda, sijui nini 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 nini. Tshisekedi ameingia. Nini? Anaangalia anasema waburike hao wote hao. Waburike. Lakini sisi tulikuja kwenye hizi nchi hizi, endapo tungefocus na masomo, tukirudi kule tunaenda kubadilisha, tunaenda kufanya maendeleo. Yes. Tukirudi tunaenda kufanya maendeleo. Tukiwa wengi ambao tuna akili ya kupanuka, tutaisaidia hiyo Kongo. Iwe wewe, iwe mimi, iwe nani, sote tumechoka na maisha ya kujikuta kwamba kila siku utaombwa pesa na ndugu zako waliopo Kongo au na ndugu zako waliopo wapi kwa ajili wasaidie. Kwa sababu unajikuta kwanza hata pesa unazozipata mwenyewe hazikukizi. Lakini tukishirikiana pamoja kwa ajili ya kwenda shule, tunapanua akili zetu, halafu tunaweka dhamira kwa bana, kama vile jinsi mimi nimeendelea kusimama kwenye media, yani naguswa lakini siachi na media kwa media mimi siachi ndugu yangu. Media, mimi nitabaki hapa.
Kwenye media. Hainilipi hata $1, lakini naipenda. You see? Hawa watu wa namna hii ndio tunawahitaji. Yes, watu wa namna hii ndio tunawahitaji. Watu ambao watakuwa tayari kwamba bana, okay, ngoja nisome kwa ajili ya kwamba bana nataka niende kusaidia Kongo. Na Kongo haitasaidiwa na wanaume tu. Na wanawake wanaopenda kuolewa wale wale watasaidia nao pia Kongo, ili mradi uende shule. Katika ulimwengu wa saizi wanaofanya maendeleo ni wale walioenda shuleni tu. Sitokudanganya ndugu yangu. Saizi tunakuwa tunamwangalia Kagame na jicho fulani la kwamba kwa sababu wengi sana, wengi ambao wamepitia pitia zile vita za Rwanda na Congo wanamchukia sana. Lakini at the same time wanamchukia, swali ya kujiuliza, ile nguvu anaitoa wapi? Right? Sitaki kutenda huko. Hiyo nguvu anaitoa wapi? Lakini on the other side ukiangalia, jamaa anajenga nchi yake. Jamaa anajenga nchi. Kongo sisi je? Hakuna kinachofanyika. Zaidi ya kwamba rais wetu yupo kwenye misele kila siku. Yupo kwenye misele kila siku. Mara yupo wapi? Mara yupo wapi? Tushasikia hadi ashaenda kwenye mto ambao Yesu alibatizwa. Well, anaenda kufanya nini huko? Kwa kufika kwenye ule mto ndio kuna baraka tu ambazo ziko pale. Yaani kuna baraka ambazo zipo kwenye ule mto. Akili za watu bana. Mara sijui yupo kwenye mapiramide kule Misri. Then swali ni moja tu. Kwani kwenda kwenye piramide ndio inakusaidia nini? Na kadha wa kadha. Mwisho siku tukiangalia maendeleo ya nchi ambayo bana nchi yetu sisi hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo unajikuta kwamba bana tatizo si kwamba tu ni kwa rais, tatizo ni kwamba bana mindset zetu, yani mindset zetu, akili zetu hazifikirii maendeleo, zinafikiria kuangushana tu. You see? Ndio kwenye point yangu ipo. Na ndio maana nimeanza kwenye historia ya hawa mama wawili ambao mmoja ni mwanaduka, mwingine ni mwana maombi. Saizi ni kama vile wanagombana wao kwa wao, kama vile jinsi tunavyosikia, lakini tulivyo approach, tuna approach kwa sababu labda wa support media ndio, lakini pia waeleweshe jamii yao, wamekataa. You see? Staki. Lakini at the same time staki, lakini bado wanaendelea kutumiana sijui ma audio, mara kutumiana mawatu, mara sijui nini. Simple way. Sit down you two. Sit down. Mnamaliza. Simple. Na as long kwamba saizi mnafanya kazi ya jamii, sisi jamii ishatufikia. Okay. Tunapoikata kwenye TV hivi, tunamaliza simple. Na wale ambao walikuwa wanasikia sikia, wakisikia kwenye TV na wanajionea wale watu, mwisho siku wanashikana hadi na mikono kwa maana tusameane, kila kitu kiko sawa. Simple. Unajikuta huyu bado huduma zake zitaendelea vizuri na huyu pia huduma zake zitaendelea vizuri. Lakini tunapojikuta kwamba tunaendelea kukatana katana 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 katana, matokeo ni nini? Hakuna anayefaidika. Tunaendelea kuteseka, maisha yanaendelea kuwa magumu. See, unajua hapa Marekani kuna watu sisi tunaishi maisha magumu, na yote tunaishi maisha magumu kwa sababu gani? Hatupendi kuangalia mbele. You know? Najua nimeongea sana. Lakini pointi yangu ilikuwa ni kwamba kuna njia nzuri ya kusapotiana sote. Hakuna haja tuendelee kuangushana. Hakuna haja. Mpaji ni Mungu ndio, lakini pia Mungu anapenda tuangalie jinsi gani tunavyoshikana. Kwa sababu hata mtoto wake alipokuwepo hapa, alipoulizwa amri ya pili baada ya ile ya kwanza kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, na nyingine mpende jirani yako kama vile jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. You see? That means tunataka kupendana. Tena tunataka kupendana sana sana. Tukipendana Hatutajali mapungufu, kwa sababu ni kweli sote tuna mapungufu, tena mengi mno. Kuna mapungufu ambayo ukiangalia unaposema da, huyu mwenzangu huyu kama vile ameoza vile, yani I say. Lakini ndio hivyo, tunatakiwa kubebana hivyo hivyo. Tunatakiwa kubebana no matter what. I hope kwamba kuna hata mmoja ambaye atasikiliza audio hii au video hii na itamgusa. Tunataka media ikuwe kubwa. Tuzungumzie habari za hapa na tuzungumzie pia habari za nyumbani. Lakini chini ya, kama ni mimi nimesema kwamba ndoto hii ninayo, sio kwa sababu nikuwe mkubwa mbele ya watu. Badala yake media ikiwa kubwa ni kwa lengo la kusaidia jamii. That's all. That's my point. My point mimi kama vile jinsi ninavyosimama hapa ni ifike muda media hii isaidie jamii yetu. Naposema jamii yetu ni Waswahili wenzangu ambao wanaongea Kiswahili, kwa sababu Kiswahili naongea katika nchi tofauti tofauti, na tunajali pia hata na kabila zingine pia ambazo si za Kiswahili. Lengo langu tu ni kwamba bana tusaidie, yani tusaidie, yani media itusaidie na ikuwe na impact katika jamii ya kuleta umoja na si kuleta mtafaruko. I hope kwamba ukiwa unaona kwamba tunakusogelea kwa kuambia kwamba kukuomba jambo, utupokee kwa nia nzuri na sio kwamba nakuja kwako kwa kuomba taarifa ambayo itaenda kuleta hali ya sintofahamu. Mimi sipo huko jamani. Najua nimeshaongea sana, ila nashukuru. Nashukuru kwa muda wako. Na hii hapa ni Red Pro Media. Kwenye mic ni Boss Elvis. Hadi hapo ngoja nimalizie hapa. Yes. Kuvaa miwani nayo kazi. Kuvaa miwani kazi aisee. Hadi pua inawasha. Wanaovaa miwani Mungu anawaona. Na mafua inakuja pole pole. Asante sana kwa muda wako.
It's Pizzo, baby.
Nakubali nilienda kwa waganga ili nitafute penzi lako. Nakubali nilipewa yai za kuoza nitupe nyumbani kwako.